الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله من البدع والضلالة، آمين. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wake sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuwahusia na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wenye kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutazungumzia wahdatul muslimin, umoja wa Waislamu au Waislamu kuwa ni wamoja, na sababu ambazo tutataja baadhi ya sababu ambazo zinasababisha Waislamu kila siku kudhoofika, kama ziko katika moja katika sisi au kwetu sisi, hizo sababu zinazosababisha Waislamu kurudi nyuma, basi tuziondoe kwenye nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, umoja ni kitu cha muhimu sana, na hakuna kitu ambacho kitafaulu kinachohitajia watu wengi kisha watu wakajitenga, kila watu na magrupu yao, wakakifanya, watafanikiwa. Kama watafanikiwa, hawawezi wakafikia yale malengo kusudiwa hasa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni katika ukamba wa Mwenyezi Mungu wote, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Kwa hiyo umoja ni kitu cha muhimu ambacho hatuwezi kufanikiwa bila kwenda kwenye umoja. Tuna mifano mingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia katika Qur'ani na mingine kwenye historia tunaiona kuhusu umuhimu wa watu kuwa wamoja. Tukiangalia nyuki ni mdudu mdogo sana, lakini anafanikiwa malengo yake mpaka anatulisha asali. Nyuki ni mdudu mdogo, anatengeneza, tunaweka mizinga mikubwa, manyumba makubwa ya kuwekea maasali. Nyuki wanatengeneza asali, tunavuna na tunakula. Wale nyuki wanafikia malengo kwa sababu ya umoja wao walionao. Lakini Waislamu tunaweza tukachukulia mfano kwenye huyo, sio neno ambalo tunatakiwa kulisema kwenye mdomo, yaani lisiwe ni neno ambalo tunalisema kwenye mdomo au tukaweka alama zinazoonyesha umoja, lakini nyoyo zetu zisiwe pamoja, na hili ni tatizo kubwa kwa Waislamu. Kwa hiyo umoja Fawahdatu almuslimina laisa kalimatun tuqalu, sio neno la kusema tu, au shi'aran, au alama fulani ya dini yake kwa waja wake. Unatakiwa uitakidi kwamba umoja ni sehemu au ni usulu miongoni mwa usulu za Muislamu za Ahlus Sunna wal Jamaa, kwamba hiyo ni katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa Waislamu kuwa ni wamoja. Kwa hiyo hiya aqidatun wa manhajun, umoja ni aqida na ni manhaji, wa ibadatun yutaqarrabu biha ila Allah subhanahu, wa wema waliotangulia. Katika tarikhi, katika sira tunasoma namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyohamia Madina. Jambo la kwanza ni kuwaunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja, na tunasoma katika tarikhi kwamba namna gani wale maswahaba mpaka ilifikia mahala alichonacho yeye anampa mwenzake, yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa, anaona bora mwenzangu apate hata kama mimi nina haja nalo hilo. Ndio umoja ambao unazungumzwa kwamba ni umoja ambao unatakiwa uwe ni wa kwenye nyoyo na ni itikadi na ni manhaji ambayo watu wanajikurubisha kupitia umoja huo, kupitia mshikamano huo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kushikamana Waislamu kwenye kitabu na Sunna, kwa ule ufahamu wa wema waliotangulia. Vile vile ijtima'ul qulub au ijtima'u qulubuhum ala al-iman, Waislamu nyoyo zao kukutana katika iman, wal mahabbatu wal ikhlas, na mapenzi na ikhlas. Kwanza imani, mapenzi, alafu ikhlas. Imani ya kumwamini Allah ndiye aliyoamrisha sisi tushikamane, lakini mapenzi baada ya kuwa tushashikamana, alafu tunafanya hivyo kwa ajili ya kitu gani? Al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wataawunuhum ala albirri wattaqwa, Waislamu kusaidiana katika mambo ya uwema na uchamungu. Wanabdhul firqa, na kuepukana na mambo ya firqa, kufarikiana. Wataasub waludwan walbaghdha, kujiepusha na mambo ya taasub, kupendeleana kiukoo, kikabila, kiupande. Waladawatu, na kujiepusha na uadui. Walbaghdha, na kuchukiana kati yetu sisi kwa sisi. Lau umoja huo ukawa katika hii misingi, Waislamu tutakuwa kitu kimoja na tutakaloliamua linakuwa mmoja. Lakini sisi mapenzi yetu mara nyingi yako kwenye mdomo, hayako kwenye nyoyo. Mara nyingi yako kwenye miili tukitembea pamoja, lakini hayapo kwenye moyo. Unamuona ni rafiki yako, lakini kumbe ndio adui yako ambaye anaweza akakusaliti wakati wowote. Na ndiyo tabia ambazo tuko nazo sisi Waislamu, illa man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia vile vile, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhishaneni au tengenezeni uzuri ule udugu wenu. Aya hii inatufundisha kwamba Waislamu ni ndugu, waumini ni ndugu, lakini udugu huu inawezekana kuna siku mkakwazana kwenye baadhi ya mambo, mkashindwana au kwa suu tafahum mkashindwa kuelewana. Allah akatambia fa aslihu, utengenezeni udugu wenu. Kwa maana ukiingia kasoro, kila mmoja ajilazimishe, kwa sababu anamwamini Allah na Allah ndiye aliyoamrisha, aulazimishe moyo wake kutengeneza udugu na mwenzake. Fa aslihu baina akhawaykum, tengeneze. Kama Muislamu ni kama jengo moja, kwa maana kwamba tunazuiliwa sisi kufarakana. Tukifarakana tumeliangusha jengo. Kama tuna uhakika kwamba msikiti wetu hapo ukipata ufa, matofali yakaachana, lazima tutajipanga kutengeneza ili msikiti wetu ukae vizuri, usiwe na hiyo kasoro. Lakini nyoyo zetu zina ufa mkubwa, hatufanyi juhudi ya kutengeneza ili kuziba zile nyufa ambazo zinatokea. Allah anatuambia fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni zile nyufa ambazo zinatokea kati ya ndugu na ndugu, kati ya mwisanyika kimiili, kama tulivyo leo tumekusanyana kwenye swala ya Ijumaa.
Watatafarraqu alqulub, na nyoyo zikawa zimefarikiana. Huo sio udugu. Yani udugu wa kukusanyana kimagrupu alafu nyoyo zikawa ziko tofauti tofauti, huo sio udugu. Au an narfa'a shi'aran wahida, au tukanyanyua bendera moja, thumma nakhtalifu fil waqi', kisha tukakhtalifiana katika ule ukawaida au uhakika, huo bado haujawa ni udugu. Wa inama haqiqatuha, hakika udugu ambao ni wa uhakika, antajtamia alqulubu ala alhaq, ni nyoyo kukusanyika kwenye haki subhanahu wa ta'ala na kumwamini, kisha wakakusanyika mmoja baada ya mwingine, wakaenda kukaa sehemu moja, ikiwa hakuna mmoja aliyomuuliza mwenzake kwa nini umekuja hapa. Lakini walioulizana wakakuta kila mmoja amefikiria kumwamini Allah na kukufuru miungu isiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyoyo ziliungana kwanza kabla ya miili, lakini sisi tunajitahidi kuunganisha miili, nyoyo ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo huo sio udugu. Udugu wa kweli ni kukusanyika mioyo au mioyo kuwa pamoja katika haki kabla miili haijakusanyana. Wa ayyakuna alwala'u lillahi, na iwe mapenzi yetu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wa rasuluhu, na mtume wake, walilmu'minina, na waumini. Wa ayyuqaddima alhaqqa ala alahwa, na mtu kuitanguliza haki kuliko anavyotamania, anavyotanguliza matamanio ya nafsi yake, walmaslahatu ash-shakhsiyya, na kutanguliza maslahi ya binafsi. Sisi mara nyingi tunatanguliza nani yuko sehemu gani, nani yuko upande gani, na mimi niende upande huo. Anatanguliza maslaha binafsi kuliko maslaha ya a'dhami usuli din. Hiyo ni katika misingi mikubwa ya dini. Walfurqatu walikhtilaf, na watu kukhitalifiana na kuwa tofauti. Min a'dhami ma naha Allahu wa rasuluhu, ni katika mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametukataza. Kwa hiyo ni katika misingi ambayo mikubwa ambayo imeamrishwa katika dini na Allah kaiamrisha. Aya inasema wa'tasimu, shikamaneni, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu, fa aslihu baina akhawaykum. Ni misingi mikubwa ambayo Waislamu wanatakiwa washikamane, na bila umoja hakuna kitakachofanyika. Na umoja tuliosema ni umoja ule wa nyoyo, sio umoja wa watu kukusanyika pamoja lakini nyoyo zao ziko tofauti tofauti. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wamezungumza sababu ambazo zinafanya watu kuwa tofauti. Tumejaribu kueleza hapa mwanzo, kuna baadhi ya sababu hasa ambazo zinapelekea watu wakawa tofauti. Sababu kubwa ambayo inataka imani, imani zao zimepungua kiasi kikubwa. Na imani inavyozidi kuwa ina nguvu, ndivyo udugu unavyozidi kushikamana na unakuwa na nguvu, na imani inavyozidi kupungua ndivyo udugu unazidi kupungua na unakosa thamani kwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, la yu'minu ahadukum hatta yakunu, mpaka awe, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hataamini mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake kile ambacho anakipenda katika nafsi yake. Ukiona moyo wako unaupima, wewe unajipima mwenyewe, imani yangu iko vipi? Nampendelea Muislamu mwenzangu kitu gani? Je, nampenda kama ninavyoipenda nafsi yangu, au mimi najipenda zaidi kuliko yeye? Au kuna aina fulani ya dharau ambayo iko kwangu? Unajipima wewe mwenyewe, unajua kabisa imani yangu iko juu au iko chini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi, mambo matatu mtu akiwa nayo, wajada bihinna halawatal iman, kwa hayo mambo matatu atakuwa amepata utamu wa imani. Yani huyo mtu atakuwa imani yake imekuwa ni tamu, yani ni muumini huyo. Ayakuna Allah wa rasuluhu, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahaba ilaihi mimma siwahuma, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapendeza kuliko vitu vingine. Unaweza ukajipima mwenyewe, Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yako wewe umempa nafasi gani? Mambo ya dini ambayo Allah kayaamrisha umeyapa nafasi gani?
Mambo aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam umeyapa nafasi gani? Unaweza ukajipima wewe mwenyewe. Hata swala ya jamaa ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unaipa nafasi gani swala? Lakini wakati mwingine swala inakupita huko kwenye drafti, huko njiani, huko kwenye michakato yako, unaendelea na shughuli zako na Mwenyezi Mungu unampa nafasi ya pili. Wewe imani yako bado hujapata itamu wa imani. Walikuwa wema waliopita, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, fi buyuti adhina Allahu an yudhkara fiha ismu, katika nyumba ambazo Allah ameamrisha atajwe yeye. Walikuwa maswahaba, mtu anafanya kazi, ananyanyua nyundo yake ili agonge sehemu anayekusudia kuigonga, anasikia adhana, anaiweka chini bila kwenda kugonga pale. Alimpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza na mtume wake kabla ya kitu chochote. Lakini sisi tutafanya shughuli zetu, adhana inatoka, alafu baadaye tunaanza kufukuzana kwa ajili ya kutawadha. Utakuta swala imebaki raka moja au raka mbili. Mara nyingine swala imepita, maadamu wewe uje usalie msikitini. Hapo unajipima wewe, Allah na mtume wake umempa nafasi gani, na ukajipima wewe umepata utamu wa imani. Lakini jambo la pili, ayuhibba almar, mtu kumpenda Muislamu mwenzake, la yuhibbuhu illa lillah, hajampenda isipokuwa kampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa pia ni rahisi pia mtu kujipima. Muislamu mwenzako kumpenda mtu haujampenda isipokuwa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, wa yakraha ay yauda fil kufri, muislamu au mtu kuchukia kurudi kwenye ukafiri, baada idh anqadhahu Allahu minhu, baada ya Mwenyezi Mungu kumtoa kwenye ukafiri, kama yakrahu ay yuqdhafa fi nar. Gani wanachuoni wanatuambia min a'dhami ma yustafadu min hadha alhadith, mambo makubwa ambayo yanatufundisha kwenye hadithi hii katika maudhui ya umoja wa Waislamu, umoja wa kweli, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam jaala min alamati kamali aliman, akajalia katika alama za ukamilifu wa imani ya mtu, wajtamaatil kalima, na neno lao Waislamu litakuwa ni moja, wazalat asbabul furqatu walbughdha, na vile vile sababu zile za kuchukiana na kutengana zitakuwa wakati huo zimeondoka. Kwa hiyo Waislamu, kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ana washhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman kathira. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, mara ya pili wakatofautiana na umoja ukapungua na udugu hautambuliki. Hubu dunia wa taalluqu biha, watu kuipenda dunia na kushughulika nayo. Hizo ni sababu ambazo zinafanya umoja wa Waislamu kugawanyika, kwa sababu kila atakayekuamrisha na atakayekueleza tunatakiwa turejee kwa Allah. Insanin, anashughulika kila mtu binafsihi wa maslahatihi, kwa ajili ya nafsi yake na maslahi yake, kwa sababu tunaipenda dunia tukaiacha akhera, mambo ya dini hatushughuliki nayo. Inaweza ikawa ni sababu kubwa ya kupunguza ule udugu. Tatadaa alaikum, kuwashambulia nyinyi au kuwashambulia nyinyi Waislamu, kama tatadaa al-akalatu fi saqatiha, kama vile chakula kinavyozungukwa na walaji kwenye meza. Faqala qailun, akasema msemaji, sahaba miongoni mwa sahaba wa Mtume, lakini mtakuwa ni kama vile povu lile la bahari, ukilipuliza hivi linaondoka. Vile vile akasema wala yanza'anna Allahu min suduri aduwakum, Mwenyezi Mungu ataondoa kwenye kifua cha adui wenu, kifua cha ambalo litakuwa ni kikwazo kutokuitekeleza dunia yake vizuri, atajitahidi kukiondoa, kwa maana atakuwa anatamani aishi muda mrefu, hatotamani vikwazo. Na kwenye dini ukiifuata dini sawasawa, lazima kutakuwa na vikwazo. Anaondoka kwenye vikwazo, kwa maana anaiacha dini, anashughulika na dunia ili uishi kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kuipenda dunia ni katika kasoro ambazo zinafanya udugu wa Kiislamu usiwe ni wasawasawa. Kwa hayo mawili ambayo tumeyataja, Allah atupe taufiki siku nyingine tuendelee kutaja yaliyobaki. Atujalie Allah subhanahu wa ta'ala wenye kusikia na tukafuata mazuri yake, atuonyeshe haki kuwa ni haki na atuwezeshe kuifuata, atujalie nyoyo zetu ziwe ni pamoja. Allahumma alif baina qulubina.
Illallah, anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya.